Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama waja'alahu sabila litadhhiril qulub wa tazkiyatil anfus. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutazungumzia hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema: asiyamu junnatun, asiyamu junnatun, funga ni kinga au funga ni ngao. Hadithi hii ina maana pana sana. Funga ni kinga ya muumini dhidi ya madhambi. Funga ni kinga ya muumini dhidi ya moto wa Jahannam. Funga pia vile vile ni kinga ya matamanio ya nafsi. Funga inakinga na matamanio ya nafsi, kwa sababu nafsi ina matamanio chungu nzima. Funga pia vile vile ni kinga ya magonjwa mbalimbali ambazo tunazo ndani ya miili zetu. Na funga ni kinga ya dhambi za ulimi. Dhambi za ulimi kama nini? Kama kusengenya. Ma maana junnatu? Nini maana ya junnatu katika hadithi? Lina maana ya kinga au ngao. Kwa mfano kama vile askari anavyotumia ngao kujilinda vitani. Funga vile vile pia inakuwa ngao kwa muumini dhidi ya madhambi na moto wa Jahannam. Dalilu min alqur'ani, dalili kutoka ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, mmeandikiwa funga au saum kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na takwa au kuwa na uchaji Mungu. Kama tulivyosema hapo mwanzo, asiamu junnatu minan nar, funga ni kinga dhidi ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiamu junnatu minan nar kajunnati ahadikum minal qital, funga ni kinga dhidi ya moto wa Jahannam kama vile ngao yenu inavyowalinda vitani. Kwa nini funga inamlinda mtu dhidi ya moto wa Jahannam? Kwa nini funga inamlinda mtu na moto wa Jahannam? Kwanza, inamfundisha mtu subra na kujizuia, na vile vile inamfanya ajiepushe na maovu, na inasababisha msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukifaulu hayo yote, yani kuwa na subra na kujiepusha na maovu na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa umeepukana na moto wa Jahannam. Kama tulivyosema, asyamu junnatu minashahawat, funga ni ngao au ni kinga dhidi ya matamanio ya nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman lam yastati'i fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyeweza kuoa basi nafanyeje? Afunge, kwani hiyo ni kinga yake. Maana yake kama mtu hawezi kujizuia na zinaa, akifunga inakuwa kinga yako, hutaweza kufanyeje? Hutaweza kuzini, kwa sababu utakuwa ushajua unafunga. Funga inasaidia kudhibiti nini? Matamanio ya mwili, kwa sababu inafanya mtu afanyeje? Azingatie ibada badala ya nini? Ya matamanio. Yaani wewe ukifunga utakuwa unawaza tu ibada, wala sio kwenye matamanio ya mwili. Na pia inapunguza nguvu za matamanio, kwa sababu mwili hauna nguvu nini? Hauna nguvu nyingi. Asiyamu junnatu min maasi asiyamu junnatu min maasi lisani, funga ni kinga dhidi ya madhambi ya ulimi. Funga ni kinga dhidi ya madhambi ya nini? Ya ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zuri wala amala bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuacha kula na kunywa lakini haachi kusema uongo na kutenda maovu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na funga yake. Yani wewe unaposema umefunga alafu unasema uongo na kusengenya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hana haja na funga yako. Asiyamu junnatu min alghadabi washijar, funga ni kinga dhidi ya nini? Ya hasira na nini? Na ugomvi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote akitukana au akifanyeje, akipigana, basi aseme nimefunga. Sio ati kwa kuwa umetukanwa au umepigwa ndio unafanyeje, unaanza hata na wewe matusi na kumuinulia mkono na kumpiga, itakuwa umefeli kama Muislamu. Kwa haraka haraka, asiamu junnatu lisihat, funga ni tiba ya mwili na kiroho. Sayansi imeonyesha kuwa funga huondoa sumu mwilini na pia vile vile hupunguza uzito wa nini? Wa shinikizo la damu na huimarisha kinga ya mwili. Hapa lazima tufafanue kwamba yani hii inamaanisha tunapotaja scientist eti kuwa tunawafuata, la, hatuwafuati. Tunasema kwa sababu gani? Tunathibitisha kuwa wamesema kweli. Maana yake huku nje kuna watu mpaka wasikie scientist ndio wamesema, ndio watafanyeje? Wataamini. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio scientist mkubwa, yeye kwanza ndio alisema kwanza sayari zinavyokwenda. Yeye pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alivyosema mtoto anavyokuwa kwenye mfuko wa uzazi mpaka anavyokamilika, yani anakuwa ameshakuwa amekamilika kimaumbile. Kwa hivyo sisi Waislamu, scientist wetu mkubwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao scientist wa juzi ndio wamfanyeje? Walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wao wakasema, walimuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatumfuati mwingine bali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingine ni tulivyosema ni asyamu junnatu, asyamu junnatu bitaqwa, funga kama njia ya kujenga takwa, uchaji Mungu. Funga inamfundisha muumini kuwa na nini? Na uoga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata anapokuwa peke yake. Yaani yale mabalaa na madhambi unayofanya ukiwa peke yako hufanyi. Kama wewe ni muumini wa kweli utakuwa unafanya mabalaa hayo. Sote huku tuko na madhambi zetu za siri ambayo hatutaki mtu ajue. Tukimalizia inshallah, kwa sababu ya muda wa swala, Tunawezaje kuhakikisha funga? Tunawezaje kuhakikisha funga zetu inakuwa kinga ya kweli? Kwanza tuwe na ikhlas katika funga zetu. Pia vile vile tuhifadhi nini? Viungo vyetu dhidi ya madhambi, viungo kama ulimi, macho, tupu zetu, miguu, mikono. Na pia vile vile tusome Qur'an na kufanya nini? Ibada kwa wingi. Na sio tukusoma Qur'ani, bali tuisome, tuielewe na tuifanyie kazi Qur'ani yenyewe. Na tusifunge tu sio kwa matumbo zetu, bali kwa kama vile tulivyosema tufunge na macho zetu, masikio na ulimi zetu. Kuna watu duniani wanapata tu zile thawabu za nini? Za kutokula na kunywa, ya macho kama macho, ulimi, mikono hawazipati. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kufunga viungo vyetu vya mwili zote. Insha Allah nitasimamia hapo kwa sababu ya muda. Mwenyezi Mungu atujalie, atutakabalie saumu zetu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.